Mambo vipi? Teni maneno. Oya, Ijumaa hiyo. Ijumaa nadhani zimebaki siku mbili kitu kama hicho. Ijumaa hiyo. Ijumaa utakuwa na hilo bunge zuri kabisa. Nadhani mmeliona kwenye mabango. Mtembelee kwenye peji ya Ruge B mtaliona, mtaona hilo bango linaenea kote saizi kwenye media zote. Watakuwepo watu kibao pale. Tunaomba Mungu ahudhurie wote tuliowaalika. Kina Dr. Slaa, ana Tibaijuka, Bagonza, Roma Mkatoliki, Nay wa Mitego, Twama Ipaya atakuwepo hao, kila siku mnawaona kwenye media, kina Hilda mnawaona watu kibao watakuwepo, Mange Kimambi, Maria Sarungi. Na mimi bila kukosa, na mimi nitakuwemo kwenye timu. Si unajua tena lazima tukiwashe. Pale tutajadili mambo mengi tu hasa yanayoendelea katika nchi yetu, lazima yajadiliwe. Lazima yajadiliwe, hasa utekaji. Ili tutalipa kipaumbele sana kwenye utekaji. Kwenye utekaji linatakiwa lipate kipaumbele sana, kwa sababu watu tuko wote tunatakiwa tuwe na haki sawa. Hii ni nchi yetu. Utekaji utaupo kipaumbele kikubwa kweli kweli. Kufupisha uhai wa mtu. Hii inatakiwa ijadiliwe sana kwa upana, hasa ikiwezekana ipazwe kabisa mpaka duniani kote ienee, hasa ili la utekaji, sababu unamkosesha mtu kuishi. Maana wakitekwa waonekani. Kwa hiyo sisi ambao tunajua moja kwa moja tunajua wameuliwa. Utekaji, katiba mpya, hili na lenyewe ni la muhimu sana, kwa sababu hii tumechoka sasa. Tumechoka, sheria hazipo. Maana rais wa nchi anaamua kila kitu, bunge anaamua yeye, mahakama anaamua yeye, mkuu wa wilaya, yani atakachosema tu kwamba leo fulani akamatwe na auliwe, yani imekuwa haifai kabisa. Maana katiba hapo inatakiwa hivi mada mbili zibobewe, tuzipige misumari kweli kweli. La tatu ambalo litakuwa la muhimu sana, kwa nini wameua watu wengi kiasi hicho? Kwa nini wametumia nguvu kuua watu wengi kiasi hicho? Na hii ndio inawafanya vijana kwenye mtandao wasikae kimya, kwa sababu hapa hata kama wewe ni mcha Mungu wa namna gani, kwenye hili la kuua watu, kwa kweli inabidi msimame kidete wa Tanzania wote. Na wale mnaosema kwamba waliokufa ni wahuni, nyie tu mtakuwa ni wajinga tu, hamfuatilii historia. Tazameni hata Sudani walivyopata mageuzi, walivyomtoa Al-Bashiri, Misri kwa Hosni Mubarak, Tunisia kipindi kile. Tukija hata nchi za Kiafrika kama Madagascar walivyofanya, hizi zenye raia wa Kiafrika. Madagascar tumeona hawajauliwa watu mbona? Tumeona na Asia kule Nepal hawajauliwa watu, tumeona Peru watu hawajauliwa vile, tumeona wapi kule Filipino kule tuliona yani haya mavuguvugu tumeona, lakini hatujaona watu wameuliwa wengi, sababu yasemekana yani watu waliokufa ni wengi wengi sana, na bado tunataka tulijadili na hili hawa wanafunzi ambao waonekani 400,000 waliokuwa wanatakiwa wafanye mtihani, hii na yenyewe inatakiwa ijadiliwe. Kwa nini hawajaonekana na walitangazwa kabisa na si NECTA si nini. Hili nalo linatakiwa lijadiliwe, inatakiwa lijadiliwe hili lijadiliwe kwa mapana sana. Hasa nadhani mmeona hizo mada, utekaji, katiba mpya, hawa ndugu zetu waliokufa hawa. Hii inatakiwa, hizi mada zinatakiwa zipewe kipaumbele kweli kweli. Hizi mada tatu zinatakiwa ziwe na nguvu kweli kweli: utekaji, katiba na hawa waliouliwa hivi. Hawa mambo matatu yanatakiwa tuyachukulie muda mwingi, sababu yanaleta hatari. Alafu na lingine hili lililojitokeza sasa hivi, kugombanisha Watanzania wagombane wao kwa wao, kama hivi sasa hivi serikali na Ukatoliki, mpambano unaoendelea wa serikali na Ukatoliki. Hii na yenyewe tutalijadili. Hii mpambano umekuwa ni mkali sana, hii italeta chuki kwa sababu wengine wameoa, wameoleana. Sasa hii kitu itakuja ilete matatizo, kwa sababu Watanzania walikuwa hawako hivyo. Mimi wakati nakuwa mdogo Uswahilini unatandikwa mikeka, tunaitwa tu mwezi wa Ramadhani tunakula. Sijawahi kuona hata nafukuzwa. Nimeanza kusikia siku hizi hizi. Zamani unaambiwa tu, na wanajua kabisa mtoto wa katekista huyu hapo.
Lakini nakaa pale barabara napiga tena, tulikuwa tunapenda kweli, ikifika kwanza sasa tunaenda kupiga uji sio wa nini, ila ile wakati wa azana tunapiga uji. Mzee make marafiki, tulikuwa marafiki tu, tunaingiliana tu siku nyingine hivyo. Yani ilikuwa safi tu, zinatokezea harusi au misiba, tunaenda mpaka msikitini au wanakuja kanisani, tunafanya fresh kabisa. Nakumbuka kipindi kile, hata wakati tunasoma kipindi kile wanapewa kipaumbele waliofunga shuleni, wanaachiwa mapema. Na ni miaka hiyo, jiulize sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Kwa nini sasa hizi ndio imejitokeza huu upuuzi? Okay jamani, msikose hiyo Ijumaa, mje. Huo mdahalo utakuwa mzuri sana. Kuna Discord watu wamefungua sasa hizi, yani hata wakishusha live ngoma itakuwa inaendelea hewani tu. Ala msijali. Maana na saizi watu wamekuja kivingine. Wakishusha live Discord watu bado wanapeta. Kwa hiyo njooni mdahalo huo. Na huu utakuwa ni utaratibu wetu, tutakuwa tunafanya kila baada ya wiki au wiki mbili, tutakuwa tunaalika mgeni. Kwa hiyo msikose, tutakuwa tunaalika wageni, msikose. Msikose. Msije mkashangaa Trump ndani. Maana sasa hizi ndio tunaanzisha hiyo, itasaidia sana. Poa, lakini mimi nasema tu kufa ni kama usingizi. Yaani hiyo na waachia maagizo tu. Kufa ni kama usingizi. Fikirieni wote mliolala jana na afu mmeamka leo. Kuna wengine hata mjui ulisinzia saa ngapi. Kwa hiyo iweke tu kama ndio kufa. Kwa hiyo hata hili zogozogo la kuua watu sioni kama wanafanya la maana kwa sababu kufa ni kama usingizi. Ukishasinzia na maana fahamu zinapotea, unakuwa sio mtu tena, haupo duniani maana yake. Kwa hiyo swala la kuua halitasimamisha haya mageuzi. Swala la kuua watu halitasababisha watu waache kuongea. Kwa sababu kufa ni kama usingizi. Atakufa mimi, atakufa huyu, watu wataendelea. Kwa hiyo solution ya waliotumia ya kuua sione kama ni sababu ya kuzuia. Ni sababu ya kutengeneza chuki, kwa sababu baadaye yakiwa mabadiliko zile generation zao, labda kama ni mtoto wa Kikwete nani, watu watabanana na wale. Sasa mnawatengenezea mazingira mabovu watoto wenu na wajukuu zenu, hawataishi kwa raha tena, kwa sababu ile generation tena chuki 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 chuki. Sasa unachofanya nini? Yaani generation mnazoziacha hazitakuwepo. Kwa mfano hilo jina la Muliro, sijui jina la Mafwele, wataishije sasa mbeleni? Hebu fikirieni, nani ataishi mbele? Hayo majina hayo, hata majina hayo si Kikwete, wataishije huko? Watoto wa Ridhiwani wataishije? Fikirieni sana, acheni kuua watu. Fanyeni tu jambo lingine tu, lakini msiue. Tumieni tu mbinu zingine ambazo zinaweza zikawarubuni hawa watu wakaja huku hivi, lakini msiue watu. Ili la kuua watu linasikitisha sana. Yangu ni hayo tu.
Ya, kama ulivyomsikiza jamaa huyu amesema kwamba on Thursday ambapo kutakuwa na mkutano ambayo ni ya ma Gen Z pale kwenye mitandao, watu kadhaa watakuwepo pale, mtu kama Sarungi, mtu kama Mkatoliki atakuwa pale, wakina Rachel Dangwa, Mange Kimambi na wengine wengi watakuwa pale kwenye hiyo mkutano ambayo itakufanyika kwenye mitandao ya kijamii. Na ameweza tu kutaja vitu kadhaa ambazo wataipea kipaumbele siku hiyo wakikiwakisha pale kwenye mitandao. Sijui umemsikiza alichosema huyu jamaa, kama uko umemsikiza sijui una maoni gani. Je, utakuwa pale, utaungana nao on Thursday kwenye hiyo mkutano wa mitandao? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.